Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Zoezi la ukamataji wa simba waliokula mifugo takriban 30 katika kijiji cha Bukore wilayani Serengeti limefanikisha kukamatwa kwa simba mmoja dume mkubwa leo Mei 11, 2023 katika eneo la kijiji hicho ambaye anapelekwa katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Afisa uhusiano wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA Vicky Kamata ameambia Ayo TV ya kwamba simba huyo ni mzima, hajauawa bali amechomwa sindano maalum ya usingizi alale ili aweze kuwekwa kwenye gari na kusafirishwa kwenda hifadhi ya Serengeti. Vicky Kamata amesema zoezi hilo limeratibiwa na TAWA kwa kushirikiana na wadau wengine wa uhifadhi wakiwemo SENAPA, Grumeti Fund na ofisi ya DGO. Mimi ni Bakari Chijumba.
Awali ya yote, mimi napenda niwapongeze sana wadau wa uhifadhi. Niwashukuru sana watu wa TAWA, SENAPA na Grumeti Game Reserve. Kwa kweli wameonyesha moyo wa pekee. Nakumbuka nikiwa kwenye kikao cha serikali ya kijiji pale Nyanungu wiki iliyopita, nilitoa wito kwa meneja wa Kikorongo kwamba mifugo ya wananchi katika vijiji vya Bokore, Nyanungu na Michoka inaisha kwa sababu ya simba, na akaniahidi kwamba asubuhi yake angetuma kikosi kazi. Naamini wakati kikosi hicho kinaripoti hapa asubuhi yake, nimpa mtendaji wa kijiji cha Bokore taarifa, akatoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, na mwenyekiti wa serikali ya kijiji akatafuta vijana wetu ambao kwa kweli bila kuchoka hawa ndugu zetu wamefanya jitihada kubwa sana za kuhakikisha kwamba wanamkamata huyo simba. Sio kazi rahisi. Mimi mwenyewe jana nimeshiriki hili zoezi. Hapo mlimani kuna jiografia ya mabonde na milima na machabongo. Yaani hao vijana kwanza wamejitoa kweli kweli. Baki kama hakuna dume mwingine ni majike. Maana yake jike ataona ulinzi umepungua, anaweza akahama kwenda maeneo mengine. Lakini wameniahidi jana kwamba kama wataendelea kukamata mifugo ya wananchi, na wao wataendelea kushughulika kuwakamata mpaka tuhakikishe kwamba hili tatizo linaisha. Ikumbuke kwamba miaka ya 2000 sisi kijiji chetu kilikubali kuhifadhi. Kwa hiyo wakati mwingine haya ni matokeo chanya ya uhifadhi ambayo tulikubali kwamba sisi tunakuwa wahifadhi. Tuliposema tunakuwa wahifadhi, maana yake tuishi na tembo, tuishi na simba. Lakini pale wanapokuwa wanashambulia mali za wananchi, serikali haiko mbali, lazima itahakikisha kwamba inafika kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri na mwananchi anabaki salama yeye na mali zake. Kwa hiyo bila kupoteza muda, mimi niendelee kuwashukuru sana watu wa TAWA na shukrani nyingi sana ziende kwa Bwana Namsifu Marwa. Ameorganize kikosi chake, watu wa SENAPA kama mnavyoona hawakulala na hawajalala tu jana, wamelala siku karibu siku 4-5 wanahangaika hapo. Wanakuja wanachoma mafuta, wanarudi wanashinda njaa, kwa sababu hata mimi mwenyewe jana nimefika nyumbani saa 8 usiku. Chakula nilichokuwa nimekula ni kile cha mchana. Maana yake nililala njaa. Sasa wao wamelala njaa karibu siku 4 au 5.